Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. Ni wakati mwingine tena ambao tunakutana hapa kupeana zile updates au habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya sekeseke la usajili kunako ligi yetu ya Tanzania, baada ya sekeseke za usajili kunako vilabu vyote viwili vya Simba pamoja na Yanga, baada ya wachezaji ambao walitakiwa ama walisubiriwa kujiunga na vilabu lakini hawakufanya hivyo au haikuwa hivyo, baada ya wachezaji ambao walihusishwa kujiunga na vilabu vya Simba na Yanga lakini baadaye haikuwa hivyo, baada ya sekeseke la MOHAMED DEWJI kusema kwamba pesa iko benki, kuambia wanasimba kwamba pesa iko benki, baada ya sekeseke siku za kusubiri zikawa ni nyingi, lakini mwisho ikafahamika kwamba Feisal bado yupo Azam Football Club. Feisal haendi popote, Feisal hajanunuliwa na Simba wala Yanga. Sasa baada ya yote hayo, MOHAMED DEWJI ambaye huyu ndo tajiri wa Simba Sports Club na rais wa heshima wa klabu hiyo ameibuka hadharani na kutoa sababu ambazo zilisababisha yeye kushindwa au yeye au klabu yake ya Simba kushindwa kumsajili Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Ameibuka kwenye mtandao wake wa kijamii na wa Instagram na kuchapisha chapisho ambalo lilielezea sababu ambayo ilifanya Fei Toto asijiunge na Yanga. Kabla sijaenda kukufahamisha ni sababu ipi ambayo imesababisha, lakini kabla sijaenda kukujulisha zaidi, naomba ni usubscribe, lakini pia uturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa muda wowote na saa yoyote. Sasa wote tunakumbuka kwamba Fei Toto ni mchezaji ambaye alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba toka yani takribani miezi miwili nyuma. Ilikuwa kila siku ni Fei Toto, kila siku ni Fei Toto, ukiamka ni Fei Toto, ukilala ni Fei Toto. Lakini mwisho wa siku juhudi za Simba kumpata Fei Toto zimegonga mwamba. Juhudi za wanasimba, juhudi za mashabiki, juhudi za viongozi zimegonga mwamba. Sasa MOHAMED DEWJI, huyu rais wa heshima wa Simba Sports Club, ameibuka na kutoa sababu ambazo zilisababisha kumkosa Fei Toto. Pengine inaweza kufanya mashabiki watulie, kwa sababu mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi bado wanailaumu sana Simba Sports Club, wanawalaumu sana viongozi kwa kutokuweka wazi. Wanaona viongozi kama ni waongo, waliwadanganya kuwapa taarifa kwamba Fei Toto atasajiliwa, lakini mwisho wa siku hakusajiliwa. Kwa hiyo mashabiki wakawa wanalalama sana. Sasa baada ya MOHAMED DEWJI kuona mashabiki wanalalamika sana, akaamua kulitolea ufafanuzi. Chanzo ambacho alikielezea Mohamed huyu Mo Dewji kwamba kwa nini amemkosa Fei Toto ni kwamba Azam Football Club walikuwa wanataka pesa nyingi sana. Na sio kwamba Azam wao ndo walikuwa wanataka pesa, bali gharama hiyo kuongezeka ilisababishwa na Yanga. Yanga ndo wameweka kipingamizi mpaka pesa inaonekana kuwa kubwa, kwa sababu ikumbukwe kwamba Fei Toto ana mkataba na Yanga bado. Sasa ule mkataba na Yanga ili aweze kuuvunja inatakiwa ilipwe bilioni 1 ya Kitanzania. Sasa baada ya viongozi wa Simba na Simba kukamilisha hiyo pesa shilingi bilioni 1 ili kumpata Fei Toto, unaambiwa ilikuwa ni usiku tu wa kuamkia hiyo siku ya tarehe 15 ambayo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kufunga kabla halijafungwa dirisha la usajili. Pesa ilikamilika, lakini viongozi wa Yanga wakaongeza ile pesa ikawa bilioni 2, wakadai wanataka kulipwa bilioni 2 ili tu kuweka ugumu Simba wasimpate Fei Toto. Kwa hiyo baada ya kuweka bilioni 2 Simba Sports Club wakaona hapana, hatuwezi kuchezea pesa namna hiyo, wakaamua kuacha. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo wameelezea MOHAMED DEWJI kwamba ndo sababu ambayo ilisababisha wao kumkosa Fei Toto. Kwa hiyo amewaomba radhi mashabiki ambao walikuwa wanaamini na wanategemea kwamba Fei Toto angecheza Simba Sports Club.
Kwa hiyo habari kama ulikuwa hujui chanzo au sababu ambayo ilifanya Fei Toto kutokutua Msimbazi ni hiyo hapo. Young Africans wameonekana kuwa na roho mbaya, lakini baada ya Mo kusema hivyo watu mbalimbali wameibuka, kila mtu na maoni yake, lakini viongozi wa Yanga wanaonekana kuchelewesha ama kukwamisha maendeleo ya ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu kama unaweza kumwekea vipingamizi mchezaji asiende klabu nyingine, maana yake asitafute changamoto sehemu nyingine, ni sehemu ya kukwamisha mchezaji binafsi, lakini pia ni sehemu ya kukwamisha ligi yetu ya NBC Premier League isiweze kuonekana kuwa bora. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo ilifanya mambo yote yawe hivyo kama ambavyo yako sasa hivi. Kabla sijaondoka ni kuombe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza hicho kialama cha kengele hapo ili usipitwe na habari zote ambazo sisi tunakuletea hapa muda wowote. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Bye bye.